Kwa kuendelea kwa nasi, hii ni Shajara, karibu sana. Awali tulikujuza tutazungumza kuelekea siku 16 za kupinga ukatili hasa wa kijinsia, na kwa kawaida kila mwaka siku hizi huanza tarehe 25 ya mwezi Novemba mpaka kilele chake ambacho kinakuwa tarehe 10 ya mwezi Disemba, na hasa ni kueleza uelewa wa masuala mbalimbali ya ukatili. Tunazungumza hapa na Grace Shauritanga ambaye ni mwenyekiti mkoa wa SMAUJATA, shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania kwa upande wa Dar es Salaam, na kufahamu zaidi kuhusiana na mengi ambayo yanafanyika kuelekea siku hizi 16, na kwa mwaka huu 2022 kauli mbiu ikiwa inaeleza kuwa kila uhai una thamani, tokomeza mauaji na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Grace, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru.
Naam, kuelekea siku hizi 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, kwanza ni upi umuhimu wa kuadhimisha siku hizi kwa kila mwaka?
Aha, umuhimu wake ni kuipeleka elimu kwenye jamii kwa maana ya kufanya ambushi ya kila maeneo kuhakikisha elimu inafika kwa jamii kwa makundi makundi. Kwa maana kama sisi SMAUJATA tumejiandaa kwamba tutafanya kampeni kuanzia ngazi ya kata, mtaa, wilaya. Hivyo basi tunaenda kupeleka elimu kwa jamii kwa upana zaidi ili kuweza kuifikia jamii kwa haraka.
Tukizungumzia ukatili kwa hapa nchini ama kwa mkoa hasa wa Dar es Salaam ambao umekuwepo, ina hali gani kwa sasa?
Ukatili upo mwingi sana hasa kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini sisi kama SMAUJATA tumejipanga kikamilifu kuhakikisha sasa tunakwenda kupunguza kama sio kutokomeza kabisa, kwa maana SMAUJATA imeenea kuanzia ngazi ya mkoa, kuanzia ngazi ya taifa, mkoa, wilaya, kata hadi mitaa. Kwa hiyo ni mashujaa wamejipanga kikamilifu kwa sababu kila jamii, kila mwanajamii anatakiwa kuwa shujaa. Umeelewa? Kwa mfano sisi, ina maana tunavyosema kwamba tumeenea kuanzia ngazi ya mkoa mpaka kata, ina maana kule kuna uongozi na kuna mashujaa. Kwa hiyo sisi tunapitisha elimu kwenye hizo sehemu zote.
Naam, tutaendelea zaidi kukujuza mengi hapa.
Naam, pasi na shaka kuna mengi kweli kweli ya kuyajadili hii leo tukiwa tunajadili kuhusiana na siku 16 za kupinga masuala ya ukatili wa kijinsia.
Zikiwa ni Naam.
Kuna matukio mengi hivi karibuni yamekuwa yakitokea, tumekuwa tukisikia fulani amefanya hivi kwa mke wake, fulani amefanya hivi kwa mtoto wake, fulani amefanya hivi kwa ndugu wa karibu, na mfululizo wa matukio haya ndio umekuwa ukifanya hasa hii mijadala kuendelea kushika kasi zaidi na kuona kuna haja ya kuijadili kinagaubaga. Lakini amezungumza hapa Grace kwa ufupi kwamba wamefika sasa hivi mpaka ngazi ya chini kabisa, ngazi ya shina, kata mpaka wilaya.
Lakini haya pia matukio ya kiukatili ambayo aliyataja ni yapi ambayo yanaonekana kwa kiasi kikubwa yakifanyika?
Matukio ya ukatili ambayo yanaonekana kwa kiasi kikubwa ni ulawiti wa watoto wa kiume na ubakaji kwa watoto wa kike. Haya ndio matukio ambayo tunakumbana nayo kwa kiasi kikubwa sana kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Na kwa kiasi kikubwa ripoti hizo zimeonekana kuwa maeneo ambayo unaona watoto wangekuwa salama ndio maeneo pia ambayo wanapitia kadhia hii. Unadhani ni jambo gani halijafanyika katika jamii?
Si kwamba halijafanyika, limefanyika, lakini pengine jamii imekuwa haisikilizi au inapuuzia pengine. Lakini kwa namna ambavyo tunakwenda kutoa elimu kwa jamii ili wawe na uelewa, kwa sababu kuna ukatili mwingine mtu anafanya lakini pengine hafahamu kwamba anafanya ukatili kwa mtoto. Na asilimia kubwa tunasema kwamba ukatili huu unaofanyika unafanyika pia asilimia kubwa majumbani, kwenye familia zetu, na asilimia ndogo sana inafanyika mitaani, inafanyika labda mashuleni, lakini ukatili mkubwa sana unatokea haswa majumbani.
Sasa ukijaribu kuangalia matukio ni mengi na umezungumza kwamba sasa hivi imefika kwenye ngazi ya wilaya mpaka kata. Watu wa karibu mara nyingi ndio ambao wanahesabiwa kwamba pengine wangekuwa watu wazuri zaidi kwa watoto kama ulivyozungumza, mtoto wa kike na wa kiume. Sasa hivi umegusia hapo kwamba matukio ya ukatili zaidi yamekuwa yakitokea kwenye familia, si nje tena. Nyinyi mnafanya nini sasa kama chama ambacho pengine mmekuwa mkijihusisha zaidi na kuhakikisha kwamba haya masuala yanakoma ili kuweza kuhakikisha mtoto walau anakuwa salama?
Kwanza tumejikita kwanza kutoa elimu Na kutoa elimu pia kuielewesha jamii madhara ya kumfanyia mtu ukatili. Kwa sababu kuna wengine wanakuwa hawana uelewa kwamba pengine nikimlawiti au nikimbaka mtoto hajui madhara yake, hajui madhara anayopata mtoto, lakini pia hajui yeye atapata adhabu gani. Hii inapelekea mtu kujionea tu ni kitu cha kawaida kufanya ukatili. Kwa hiyo sisi tumejikita zaidi kutoa elimu kwa jamii ili iwe ipate uelewa wa namna gani ambao wanatakiwa kuishi. Lakini pia tunatakiwa kumrudia Mungu kulingana na haya matukio. Kwa hiyo jamii inatakiwa imrudie pia Mwenyezi Mungu ili kuhakikisha sasa tunakaa salama.
Kwa kuna changamoto moja niliona juzi tu hapa. Umegusia hapo kwamba kwenye familia matukio haya yanapokuwa yanatokea ni vyema watu wakapewa elimu. Kwa kiasi kikubwa elimu imekuwa ikitolewa karibu kila siku na haya matukio yamekuwa yakiripotiwa, lakini mwisho wa siku miongoni mwa changamoto ambazo Hilda kwa hapa Dar es Salaam zilitokea, unakuta kwa mfano zikiripotiwa kesi 100, kesi karibu 900 zinaondoshwa kule mahakamani, kwa maana ya kwamba watu wanakuja tutalimaliza kindugu. Hili nalo huoni kama pengine ni miongoni mwa changamoto kubwa sana kwenye mapambano dhidi ya ukatili, na nyinyi mnafanya nini ili kupambana nao?
Ni changamoto, lakini sasa hivi tunasimama sana hasa kwenye familia. Kweli kumekuwa na hiyo changamoto ya familia kutaka kumaliza mambo kindugu, pengine
Sasa unakuta alofanya hivyo labda ni mjomba nani, kwa wanasema tutalimaliza kindugu.
lakini pale sisi tunapopata taarifa, mfano sisi SMAUJATA tunahakikisha tunalisimamia kuanzia limeanza, kwa sababu tunashirikiana na SMAUJATA inashirikiana na vyombo vya serikali, kwa mfano dawati la jinsia, lakini pia tunafanya kazi kwa ukaribu sana na maafisa ustawi pamoja na maafisa maendeleo. Kwa hiyo tunasimama kuisimamia kesi inavyoanza mpaka tunahakikisha kwamba imefika mwisho.
Na matukio mnayosimamia kwa sasa hivi hali ikoje? Ni kweli hapo hayo matukio ya watu kwamba hii tutalimaliza kifamilia, na pengine mliwahi kukutana nalo, mlifanya nini?
Tumeshawahi kukutana nalo, lakini pia tunamwambia mzazi utawajibika kwenye hili, kwa sababu kama kuna ushahidi wa kutosha, daktari ameshathibitisha hii. Sasa sisi hapa tunamlinda sasa mtoto, tunasimamia haki ya mtoto kuhakikisha anapata haki zake, kwa sababu wazazi wamekuwa na dhana pengine kumshtaki mjomba anahofia kwamba atavunja ukaribu au anavunja undugu, lakini sasa katika kuhakikisha unasimamia na kulinda haki za mtoto inakuwa sio sawa. Kwa hiyo sisi tunasimama kuhakikisha kesi inafika mahali kwake na mambo yanaenda.
Mmekuwa mkisimamia kesi mbalimbali, pasi na kutaja familia jina la mtu yoyote, unaweza ukatupa simulizi mojawapo ya kisa ambacho kiliwahi kutokea, ambacho pengine mlifikia sasa hatua ya kusuluhisha,
Kusuluhisha kwa namna ipi? Yani kufikia.
Pengine kufikisha mahakamani na hukumu kutolewa, jambo kama hilo?
Kuna kesi ambayo imeshatokea maeneo ya Kijitonyama huko. Sasa hii kesi mama mmoja ambaye mtoto wake alibakwa na baba wa kambo, ina maana ni mume wake. Sasa yule mama kuhofia ile hali fulani ya kwamba labda jambo la aibu au sasa kulingana na ugumu wa maisha, yeye anahisi kwamba ni bora amchukue mtoto amhamishe ampeleke sehemu nyingine. Lakini sisi tulivyopata tu ile taarifa tulishughulikia, na alimhamisha mtoto kutoka Dar es Salaam kumpeleka Zanzibar ili tu kufuta ule ushahidi. Tulisimamia na kesi imefika vizuri, sasa hivi iko mahakamani na inashughulikiwa vizuri na ushahidi pia upo. Kwa hiyo tunaamini kabisa hukumu itakuwa sawa kulingana na makosa yaliyofanywa.
Na kuna kesi ambayo tayari imeshahukumiwa, na pengine utuambie ni kipi ambacho sasa kilifikia mwishoni.
Kwa mfano sisi, unajua sisi sasa hivi tuko kwenye kota, yani tuna kama miezi mitatu tunaelekea minne kuanza. Kwa hiyo kesi nyingi tulizosimamia, na unajua upelelezi wa kesi unachukua muda mrefu mpaka miezi 6. Kwa hiyo kesi nyingi zipo ndo zinashughulikiwa, majalada yameshafika kwa wanasheria na kesi zinaendelea mahakamani ile kuitwa. Kwa hiyo tunategemea hukumu zitakazotolewa baadaye zinaweza zikawa nzuri zaidi, kwa sababu ni kesi ambazo zina ushahidi wa wazi na zimethibitishwa na madaktari.
Moja kati ya changamoto ni kwenye ushahidi. Wakati fulani mfano kesi kama za ubakaji na ulawiti, ukishindwa kuthibitisha kwa zile saa za mwanzo baada ya tukio kutokea, inakuwa ni vigumu kupata ushahidi wake. Ni kwa namna gani mnafanyia kazi visa kama hivyo?
Sasa sisi kwa mfano visa ambavyo tunakutana navyo vingi ni vya tat for tat, yani vimetokea, vimeripotiwa na tunavishughulikia hata kama iwe ni usiku. Yani pale tunapata taarifa tunahakikisha tunawasiliana na maafisa ustawi, dawati, unakuta on the spot Tunakuwa tumefika eneo la tukio. Hatujakutana na kile kisa ambacho labda mtoto kabakwa siku 4 nyuma, hiyo bado hatujakutana nayo.
Na ni kwa vipi mnapata hizi taarifa?
Kwanza kuna namba ya simu ile 116 ni taarifa ambayo inatolewa, lakini pia kupitia mheshimiwa wetu mwenye dhamana, Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima ndo ambaye ndo anahusika na hii kampeni. Ameweza pia kutoa namba zake za simu. Kwa hiyo unakuta matukio mengi pia yanapitia kwake, lakini pia sisi viongozi tumeshatoa namba zetu za simu kwenye baadhi ya maeneo. Kwa mfano viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya, hizo namba zetu zimesambaa. Yaani kila tunapofika kutoa elimu tunatoa nini namba zetu. Kwa hiyo unakuta tunapata matukio kwa haraka zaidi. Sababu kila tunapoenda kutoa elimu watu wanaandika zile namba na watu wameshakuwa na uelewa kidogo kwamba sasa tukio linapotokea tuliripotie wapi.
Pamoja na makundi ya watoto, wapo wakina mama ambao wanapitia ukatili, lakini baadhi pia ya wanaume nao hupitia ukatili. Hawa wote ndio namna hiyo hiyo ambao wanaweza wakatumia katika kutoa taarifa.
Ndio namna hiyo hiyo. Na uzuri sisi kwetu, unajua wanaume kidogo wana changamoto ya kutokutoa taarifa.
Na hapo ndio nilikuwa nataka upakazie zaidi ujaribu kuzungumza, kwa sababu unapozungumzia masuala ya ukatili watu wengi picha ya haraka haraka ni kwa mwanamke na mtoto.
na mtoto.
Yes, nikataka nione pengine na kama kuna kesi yote mmekutana nayo hivi karibuni ya kuhusu ukatili dhidi ya mwanaume ni kesi gani na mlisolve vipi?
Tumeshakutana na kesi za wanaume, sio moja sio mbili. Na uzuri sisi kwenye kampeni yetu kuna mfumo ambao ni idara kabisa maalum, idara ya wanaume. Kwa hiyo yani hiyo idara ya wanaume nayo imejikita nayo inahusisha wanaume.
Yenyewe inahusika na wanaume tu.
Kwa hiyo unakuta matukio mengi yanapotokea tunayapush pia kwenye idara ya wanaume, wanashughulikia. Unajua mwanaume akimwambia mwanaume mwenzie inakuwa rahisi. Mwanaume kuja kukuambia wewe mtoto wa kike anaona sio changamoto, lakini
Naona changamoto. Mfano gani wa tukio ambalo lilikuta pengine mwanaume na alikuwa ni la ukatili wa masuala ya kijinsia?
na mimi naweza nikatolea mfano juzi tu hapa sisi viongozi tulikuwa tuna kikao chetu mahala, tukawa tumekaa, yani tumekaa tu kama kwenye hoteli, tulikuwa tuna kikao. Sasa baada ya kukaa pale kuna mbaba akawa yani anaongea na simu, lakini uongeaji wake ni kama ni mtu ambaye anazungumza mwenyewe. Yani ameshika simu lakini ni kama mtu anazungumza mwenyewe. Anaongea alafu huku machozi yanamtoka. Alivyomaliza tu alivyoweka ile simu yake pembeni, ni kwa sababu tulikuwa tuko na viongozi kama wanne hivi. Nikaambia viongozi, bwana, hebu tumsikilize huyu baba, pengine ana kitu, kwa sababu mwanaume ukimwona mpaka anatoa machozi na pengine si tupo, inawezekana Mungu ametuleta sehemu hii. Basi tukamuuliza, tukamwambia baba, alikuwa anaongea na Kisukuma na pale mwenzetu mmoja alikuwa ni Msukuma. Tukamwambia baba, una shida gani? Yule mwenzetu akamwongelesha kwa Kisukuma. Alivyomwambia tu yule baba ghafla akatoa machozi yale ya uchungu yale. Akamwambia, he, nimempata dadangu. Kwa hiyo akaeleza sasa. Tukamwambia basi tunaomba tukusogelee au sisi wewe utusogelee. Akatusogelea. Baada ya kutusogelea, tulivyojaribu kumuongelesha, tukajitambulisha sisi ni kina nani, tunajishughulisha na nini. Yule baba hakusita, akatueleza ukatili ambao amekutana nao ni dhidi ya mke wake ambaye sasa alikuwa anakwenda kumuoa.
Tutaendelea hapo kidogo kwa sababu mjadala ni mtamu kweli kweli na mjadala ni mpana hivyo unahusisha watu wengi. Karibu sana. Tuko vizuri. Naam, naona
Karibu sana.
Asante.
Na tulianza tayari hapa ikiwa tunazungumza kuhusiana na siku hizi 16 za kuelekea siku 16 za kupinga ukatili.
Unaweza kusogea tu hivi kidogo. Naam.
Grace alianza kutujuza kuhusiana na umuhimu wa kuweza kushiriki hasa katika hili. Pengine utujuze pia kwa muktasari kabla ya kuendelea zaidi na Grace, kitu gani ambacho mnakifanya kwa kiasi kikubwa, karibu sogea hivi kidogo, kwa kiasi kikubwa kuelekea siku hizi 16.
Kwa kifupi, kwa sasa tunaendelea na maandalizi kwanza ya kuelekea siku 16 zenyewe, lakini kuna kampeni mbalimbali ambazo zinaandaliwa. Kwa mfano, kwa sasa tuko na, ukija kwenye mtandao wa kupinga ukatili wa kijinsia maarufu kama Mkuki, sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya kuandaa uzinduzi ambao unaweza ukafanyika kama siku tutafanyia Arusha. Alafu baada hapo tutakuwa tuna caravan ambapo hii Mkuki ni joint mass ya mashirika mbalimbali ambayo yanapinga ukatili wa kijinsia ikiwemo TGNP, lakini na watu wa ngazi ya jamii, sisi kama vituo vya taarifa na maarifa. Kwa hiyo tuko kwenye hizo process kwa sasa.
Na kuelekea hivyo, nadhani Kwa kiasi kikubwa hizi siku 16 zinaweza kusaidia kiasi gani kupunguza ukatili katika jamii zetu?
Unajua wanasema jambo lolote ukitaka liishe, lilete kwenye jamii, jamii yenyewe ijue, alafu ijadili, alafu ivunje ukimya. Tukishavunja ukimya, tuna imani kila kitu kitakaa sawa. Kwa kuwepo kwa hizi siku ni muhimu sana kwetu, kwa sababu jamii inapata uelewa wa pamoja, lakini katika hali kama hiyo tunapata mbinu mpya za mapambano, lakini pia tunaweza kubadilishana uzoefu na wenzetu. Kwa hiyo hii ni nafasi yetu nzuri sana ya kuifanya jamii ielewe maana ya ukatili wa kijinsia.
Shukrani sana. Ni Hansi Obote bila shaka, na mchambuzi wa masuala haya ya ukatili wa kijinsia, lakini pia mtaalamu na mshauri pia wa masuala haya.
Yes.
Inabidi tuendelee tangu hapo awali, naona chelewa kidogo, lakini bila shaka umekuta mjadala ndio unaendelea na bado wa moto. Grace alikuwa anatupa kisa hapa cha mwanaume mmoja ambaye alikumbana na ishu ya ukatili wa kijinsia. Endelea Grace.
Asante sana. Basi kwa hiyo tukamsikiliza. Kile kisa kilikuwa ni juu ya mdada ambaye anataka kumuoa. Kwa bahati mbaya alishakuwa na mke akafariki. Kwa hiyo huyo ni mdada ambaye alikuwa anataka kumuoa na ndugu yani ni ndugu pia kama wamemlazimisha amuoe huyo binti.
Na ndugu zake.
Ehe, ndugu zake huyo mwanaume. Basi akawa anasema anamfanyia kila kitu, lakini still yule mwanamke anakuwa yani haoni ile support, kwa sababu yule baba pia ana watoto. Kwa hiyo anapofanya kitu kwa ajili ya wale watoto wake wengine, yule mwanamke ni kama vile anapata wivu, kwa nini awafanyie vile?
Anazuia, hapendi.
Ehe, hapendi. Yani yule mama wa kambo sasa anataka yani yeye ndo ahudumiwe na mtoto wake, sio yule. Kwa hiyo kile kitu baba kikawa kinamuuma, yani unakuta kabisa hadi anakasirika, hataki kuongea tena. Kwa hiyo sasa yule baba ni ukatili ule anafanyiwa kijinsia, kwa sababu kama mwanamke anafikia hatua ananuna tu siku nzima ndani, na mwanaume sasa anaona huyu ndo nimeamua sasa kuishi naye na mahali nimeshamtolea. Kwa kweli baba ilifikia hatua akasema inatosha sasa. Na vingine alisema nashindwa kuvielezea. Kwa hiyo ikabidi sasa tu, kama ameshindwa kuelezea kwetu, tukatoa namba ya simu ya mtu wa idara ya wanaume ili azungumze naye. Kwa hiyo baada pale wakaendelea na mjadala na kiongozi wa idara ya wanaume.
Kwa kumbe bana, wanaume na nyinyi, sio wanaume na nyinyi, wanaume na sisi tunapitia changamoto hizo ukatili wa kijinsia. Sasa zikikukuta sema So uongo Hansi.
Ni kweli, na hiyo ndio changamoto kubwa, na sio kana kwamba wanaume tunapenda kuwa hivyo. Mifumo ya mila na desturi imetufundisha sisi Waafrika kwamba mwanaume hutakiwi kulia.
Mwanaume inabidi ujikaze.
Mwanaume wewe ni shupavu.
Mwanaume upambane.
Mwanaume unatakiwa upambane. Kwa hiyo anapitia magumu, lakini akisema atachekwa, unajua. Kwa hiyo ile imesababisha wanaume wengi kufanyiwa ukatili, lakini hawana pa kusemea. Hiyo ni issue kubwa sana. Na sio kwamba hawana pa kusemea, ile nguvu ya kusema kwamba nimefanyiwa ukatili imekuwa ndogo sana. Tunaweza tukawaoanisha. Mimi huwa nawaoanisha na watoto ambao wao wakifanyiwa anaweza kawa anataka kusema lakini asipate mtu wa kumwambia.
Kumwambia.
Na hiyo ndio inapelekea changamoto kuwa mkubwa, na mwisho wa siku tunajikuta tunazalisha taifa ambalo lina watu wana athari kubwa ya kisaikolojia. Tunakuwa na wagonjwa wa akili wengi sana. Na hiki ndicho ambacho tunajitahidi kupambana nacho kwa sasa, angalau hawa watoto ambao wanakuwa sasa wasipitie ukatili mwingi sana. Na kibaya zaidi ni kwamba ukatili unatengeneza majeraha ambayo huwa hayafutiki na yanachukua muda mrefu sana, na bahati mbaya ukatili unaleta kisasi. Yaani aliyefanyiwa ukatili lazima atafanya.
Atafanya ukatili kwa
Ya atafanya ukatili. Na ukiangalia sana utakuta hata hawa wanaume tunaoona leo labda wanafanya ukatili kwa wanawake au wanawake wanafanya ukatili dhidi ya watoto, ukifuatilia historia zao, wao pia walifanya ukatili. Kwa hiyo anajikuta amefikia ile hatua.
Alifanyia ukatili.
Kwa hiyo tunajitahidi kupambana watoto wasikatiliwe ili baadaye tuwe na taifa fulani ambalo lina viwango.
Sasa Hansi, ukijaribu kuangalia umegusia hapo kwamba kwa wanaume pengine inakuwa ngumu sana kusema, japo wanakutana na hicho kitu, na ni kutokana na jamii zetu zilivyotukuza ama kutumezesha kwamba ili uonekane mwanaume wa kweli lazima uwe hivi. Lakini wakati fulani unaweza kukuta pengine kuna mtu labda anaweza akafanyiwa ukatili alafu hajui kama anachofanyiwa hicho ni ukatili. Pengine kwa ufupi labda au kwa matukio machache, ni kitu gani mwanaume akifanyiwa pengine anatakiwa ajue kwamba hicho anachofanyiwa ni ukatili?
Okay, nikirudi kwenye ukatili ni nini kwanza, au tuseme aina za ukatili. Kuna ukatili wa kimwili ambao ni vipigo, lakini tuna ukatili wa kisaikolojia ambao ni matusi, masengenyo, kusingiziwa. Tuna ukatili wa kiuchumi, mtu kukuzuia sehemu ya kufanya kazi ambayo inaweza kukuingizia fedha. Ule ni ukatili wa kiuchumi. Lakini tuna ukatili wa kisaikolojia ambao tunasema hautofautiani sana na ule ukatili wa matusi. Kwa au tunasema ukatili wa kingono ambao ndio athari kubwa sana kwa sasa. Unakuta mtu anaishi na mke ndani lakini hashirikiani naye kingono, kindoa. Unaona? Kwa mwisho wa siku unakuta wanaume hawa mwisho wa siku anaona dawa ni kutafuta mwanamke mwingine. Baadaye analeta magonjwa ndani, maisha yamepanda, gharama zimepanda. Kwa hiyo na wengine unakuta bora angeenda kwa wanawake wengine, ndio wengine sio wanaenda kwa watoto. Sasa hivi tuna wimbi kubwa sana la ulawiti na ubakaji kwa watoto. Dar es Salaam ndio inaongoza kiuhalisia Kwa takwimu.
Kwa takwimu. Dar es Salaam inaongoza.
Yes, kwa takwimu za NBS za mwaka 2020 inaonyesha Dar es Salaam ndo ya kwanza, inafuatiwa na Kilimanjaro. Kwa hiyo na tunaona watoto wanapopitia huku kama nilivyosema mwanzo, tunaweza kukuta baadaye tuna kizazi cha watu ambao wana ukatili mwingi sana.
Hasa nadhani kwa nini Dar es Salaam ndio inaongoza pengine kwa tafiti ambazo mnazifanya?
Kwa hali halisi mimi tunatumia takwimu za hali halisi, maisha tunayoishi. Wakazi wengi wa Dar es Salaam tunapanga. Wengi tuna chumba kimoja au viwili.
Kimoja, viwili,
Una watoto zaidi ya wanne unalala nao. Kwa wakati mwingine unajaribu kushirikiana na mkeo ukijua watoto wamelala kumbe wako macho.
macho.
Cha kwanza, cha pili ubize wa kiuchumi. Mtu kuanzia asubuhi anaamka saa 11 anarudi saa 5 usiku. Hajui mtoto ameshinda wapi, amelala wapi, amefanya nini. Cha tatu ni a kind of transport kwa watoto wetu, usafiri wa kwenda shule na kurudi. Mabinti wengi na watoto wa kike na wa kiume wanatumia bodaboda ambazo ni gharama, lakini uwezo wa kumudu hizo gharama haupo. Kwa mwisho wa siku anaingia huko.
Hans, asante sana kwa hayo. Tutaendelea hapa na kuhusiana na kuelekea siku 16 za kupinga ukatili hapa studio. Kennedy.
Naam, shukrani sana Hilda Foya. Kuelekea siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kama tulivyokuwa tukiendelea na mjadala hupo hapo awali, na muda naona unakimbia kweli kweli. Kwa ufupi, pengine tukiwa tunamalizia Grace, matukio haya yamekuwa mengi sana, na ukijaribu kuangalia jinsi siku zinavyozidi kwenda, kama usalama wa watoto hasa unakuwa kwenye hatari pengine kwa kiasi kikubwa. Kwa tathmini mlioifanya, pengine kwa ufupi, nadhani nini ambacho kinaweza kufanyika ili watoto wakaweza kuwa salama, na pengine matukio mengine ya ukatili ambayo tumeyazungumza kiujumla hapa dhidi ya wanawake, dhidi ya wanaume, tukaweza kuyapunguza kama si kuyamaliza kabisa?
Kwanza jamii inatakiwa kupata elimu ya kutosha, lakini pia wazazi ili kuweza kumlinda mtoto wanatakiwa kuwa wawazi na kuweza kuzungumza na watoto. Tuseme tu wazazi tumekuwa busy sana na asilimia kubwa matukio ya ukatili yanatokea kwa watoto na sisi wazazi tunakuwa hatujui, lakini tunachotakiwa kufanya ni kuzungumza na watoto na kuwaambia ukweli na kuwajengea ujasiri ili waweze kujitambua, waweze kuwa aware na ukatili ambao unafanyika. Kwa sababu naamini tukiwalea watoto kwa kuwapa maelekezo na kuwaeleza kwamba madhara ya ukatili na kuambia ukatili ni wa namna gani wanafanyiwa, mi nadhani ile itasaidia tuvunje ukimya sisi kama wazazi ili kuhakikisha mtoto anatambua ukatili unaofanywa ili awe anajiamini kuanzia shuleni, mtaani, lakini pia tujifunze kuzungumza nao na kuwafanya marafiki, tuwaweke karibu watoto wetu. Hii itapelekea kwa kiasi kikubwa kupunguza kama sio kumaliza kabisa matendo ya ukatili.
Na katika hilo hilo, Hans, unadhani nini kinaweza kufanyika?
Mimi kikubwa kwanza naiasa jamii ivunje ukimya. Yaani unapokutana na matukio kama hayo usinyamaze ukasema tutamaliza kindugu. Wenzetu wa Zanzibar wanasema wanaogopa muhari. Yaani kuwa wazi, sema, hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa, watu waadhibiwe. Lakini cha pili, kama alivyosema dada, tuwe marafiki wa watoto wetu. Jitahidi kwa wiki angalau mara moja au mara mbili, pata nafasi ya kuzungumza na mtoto wako. Kwa watoto wadogo wa darasa la 4 mpaka la kwanza, muogeshe mwenyewe kwa angalau kwa mara mbili au mara moja kwa wiki. Unapomuogesha mkague mtoto. Lakini kitu kingine ambacho naweza kusema ni kwamba tufike mahali tuwe tayari kupokea elimu na tuwe tayari kuzungumza masuala ya ukatili wa kingono hadharani. Yaani watu wasiogope. Unajua mila na desturi za Kiafrika kuzungumza masuala ya ngono, yani ni mambo fulani ambayo yamefichika. Lakini tuseme kwa sababu hali ni mbaya.
Kiukweli.
Hali ni mbaya, una maana gani? Kwa ufupi tukiwa tunamaliza.
Yani takwimu ziko juu sana za ubakaji na ulawiti, yani ukatili wa kingono umekuwa juu sana tofauti na ukatili mwingine kwa sasa, hasa kwa watoto na wanawake.
Na Grace pengine atazungumza kidogo.
Kwa hiyo ufike wakati tuwe wawazi, tuseme na niseme tuko wenzetu wa mamlaka za kisheria, kwa maana mahakimu, maaskari, wenzetu wote, jamani tushirikiane, kwa sababu kama leo ni kwa mtoto wangu, kesho ni kwa mtoto wako. Unapopoteza kesi yangu mimi leo, ujue mwanangu mimi ni rafiki wa mtoto wa jirani yako, kwa kesho itarudi kwako, na ikirudi kwako ndipo utakapojua madhara yako wapi.
Inakuwa kubwa sana. Grace, mmeanza kufanya maandalizi ya hizi siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia tangu mwezi wa 6, sio? Mpaka sasa amezungumza hapo kwamba hali ni mbaya. Mpaka sasa japo mbezi kwa Dar es Salaam. Hali ni mbaya kwa kiasi gani au ikoje?
Kwa kulingana na matukio ambayo tunayapokea, lakini siwezi kusema hali ni mbaya sana. Unajua hapo tunasema kwamba pengine elimu ilikuwa haifiki mahali sahihi, kwa sababu watu saizi wanaelewa kwamba nikipata nani matukio, yani ukatili ukifanyika basi nikaripoti sehemu fulani. Mimi nadhani elimu inavyozidi kupenya na watu wanakuwa na uelewa wa namna gani wanaweza kuripotia au wanaweza wakajikinga na mambo ya kikatili.
Asante sana Grace, tunakushukuru sana pia Hans kwa kuungana nasi na kwa haya ambayo mmetueleza.